Januari nikitoka nyumbani wazee waliniambia, kijana wetu, hey, usidhubutu kurudi hapa kama hujaleta bibi. Nikawambia sawa sawa, hiyo nimesikia kabisa. Hiyo nimesikia kabisa, hiyo nitafanya maneno. Akaniambia okay sawa. Juu tunaona ni kama unachelewa. Vijana wa rika wako wameoa, kila mtu ako na bibi na wako na watoto mmoja, wengine wanatafuta wa pili.
Allah! Allah!
Nikamwambia wazee, mimi hiyo nimeelewa, na kwa hivyo huu mwaka lazima nitaweka mtego kila mahali. Nikirudi lazima nitakuja na mtu. Akaniambia sawa, hiyo ni fiti, hiyo ni poa kabisa kijana wetu. Nikamwambia sawa. So juzi wamenipigia simu akaniuliza, hey, kijana wetu habari? Mzuri sana. Rada? Mi ni nani? Nikamwambia rada imegachagwa. Wakakata tu simu. So saa hii ndio mimi hapa nimefika nyumbani bwana. Niko hapa. Tangu waniletee hotpot yenye imejaa maji moto.
Jesus, my God.
Sijaona kitu na ni 1 hour. 1 hour isha. Ama ningoje tu labda wataniserve na beseni. Wataleta nyama, labda wamechange. Siku hizi wanaekanga nyama kwa beseni na ugali. Wacha ningoje tu nione venye kutakuwa. Niko tu na nitangoja tu. Kwani kuwaambia mitego imegachagwa kuna makosa hapo jamani?
Kuna ashindwe en kainetab Jesu.